Tayari, njoo ule.
Mimi sijisikii kula. Kama unataka kula, ule mwenyewe.
Sasa Zumba, hivi mimi nimepika hapo hutaki kula? Ni kweli jamani?
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena, ile subira yangu
Nakupenda sana. Tafadhali nipe nafasi kwenye moyo wako.
Tanda, umeongea vitu vingi sana. Nimekuelewa. Una uhakika matendo yako yatakuwa sawa sana na maneno yako?
Nisikilize. Mara nyingi matendo yangu na maneno ni vitu ambavyo vinaendana kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwenye hilo.
Sawa, nitaona.
Kwa hiyo tutaonana baadaye, sio?
Saa ngapi?
Saa moja fulani.
Sawa.
Unajua sio kila mwanaume ambaye anakuambia anakupenda akawa anamaanisha hicho ambacho anachokizungumza. Mwingine yupo katika kutengenezea mazingira tu apate kile ambacho anachokitaka. Umemwona yule? Yule ni shemeji yangu. Amemuoa dada yangu. Na hapa ninapokuambia kwamba amemtimua mkewe nyumbani kwake, amerudi nyumbani kwetu. Kuna vitu vingi sana vimejificha kwetu sisi wanaume. Japokuwa nyinyi wanawake pia kuna vitu ambavyo mnavyo. Lakini mimi nahesabia kwamba nyinyi ni viumbe dhaifu tu. Sasa basi, sihitaji ya kukuta yale ambayo yanawakuta wanawake wenzako kupitia yule jamaa. Nahitaji uitumie akili yako sana kuliko mwili na moyo. Ukitumia mwili na moyo utakuwa umejiteketeza katika maisha yako. Lakini ukiruhusu mwili wako, moyo wako na hisia zako ziongozwe na akili yako, naamini unaweza ukafanikiwa. Yule jamaa hakupendi kweli. Yupo hapa kwa ajili ya kukurubuni tu. Sasa basi, kuna kazi ambayo nahitaji unisaidie, lakini hiyo kazi pia hata wewe pia itakusaidia. Nahitaji yule tumfunze dunia iko vipi. Nahitaji tumfunze jinsi gani aishi na wanawake vizuri, asiwachukulie wanawake poa tu. Kwa hiyo itumie akili yako. Siku nyingine tukikutana nitakwambia kitu gani cha kufanya.
ni upweke, upweke, upweke.
Ni upweke, upweke, upweke.
Mwenzangu, yule bwana hata hajakula kile chakula. Jambo limekuwa gumu hilo balaa. Nimepika chakula vizuri tu, nimekiandaa. Bwana kaja, sijui ana machale, kaingia katoka, kafunua kakiacha huyo kaondoka. Lakini nashukuru hivyo hajakula, maana angekufa sasa sijui sura yangu ningekuwa naiweka wapi.
Wasiwasi wako tu. Wewe unahisi nani angegundua kama unahusika? Unajikausha tu kimya. Ajali kama ajali zingine kazini.
Ndugu yangu, nafsi ingeanza kutapatapa, watu tu wangejua kama mimi ndo nimeua.
Kwa mwanaume mwenyewe yule kauzu Zumba nakwenda kumuonea huruma. Haka mwenzangu, mimi hata nisingeteteleka. Ningekuwa nishamtanguliza ahera madukani.
Yani.
Kwa hiyo umeondoka nyumbani kutwa nzima ni uko huku yani, hujapika wala nini yani, unakuja kwa ungu bora mwenzio unakuja kupiga piga umbea tu, si ndio? Alafu leo nimekuachia hela nyingi sana leo yani, buku na jelo yani, nimekuachia yani ili mradi upike msosi mwingi wa kutosha. Ninakuja na wanangu yani, vichaa wangu yani, tunakinda tunaponda, wewe haupo yani, unakalia tu umbea tu kutwa nzima tu yani, hujali hata ndo yako huijali wala nini yani. Mwanamke
Zumba, hem jaribu basi hata kuwa na heshima. Simkuta watu tuna mazungumzo hapa.
wewe, mwanamke, heshima unaijua wewe? Eh? Alafu unapata ujasiri gani yani mimi naongea alafu na wewe unaongea? Wewe kitobo nini wewe? Wewe, inuka. Inuka! Inuka, bana. Inuka.
Kipara, mume wangu.
Alafu na wewe mbavu wewe unakuja.
Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu.
Nisamehe mume wangu. Najua unapitia katika kipindi kigumu sana. Zumba na watu wake wamekuwa ni watu wa kunizalilisha kila siku. Mume wangu hujawahi kuchoka. Kila siku umekuwa ni mtu wa kwanza, mstari wa mbele kwenye kunitetea. Najua inakuumiza sana. Mimi mwenyewe hamna, sifurahii.
Sasha mke wangu, haina haja ya kulalamika sana, kwa sababu kila jambo hufanyika kwa sababu. Mimi naamini haya yote yataisha, tuombe Mungu tu.
Oya, odi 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 odi.
Karibu shemeji.
Asante. Mambo.
Salama.
Shemeji, vipi hiyo hali? Imekuwaje tena?
Upweke, upweke, kitabu kimeloama, herufi
Shemeji, vipi?
nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na
Kipara, hii hali sio ya kawaida. Kuna shida?
Zumba kaka amekuja yeye na kundi lake wametupiga.
labda ikuwa riziki.
Kwa hiyo amefikia hatua hiyo sasa hivi. Sawa, dawa yake iko jikoni inachemka.
Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu. Si ulisema utanipenda.
Labda yankolea sizipati tena,
Vipi? Kuna tatizo gani? Mbona machozi mwamwamu?
Ninauma sana kumpenda mwanamke ambaye hajui thamani ya uwepo wako. Kaka, bila yeye sioni kama kutakuwa na furaha katika maisha yangu. Nampenda sana
Unamaanisha kuna mwanamke ambaye unampenda lakini yeye hakuhitaji, sio?
Maina kaka.
Maina.
zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena,
Sawa, nimekuelewa. Ila kwa sababu mimi nipo hai, sitohitaji mdogo wangu huo unazidi kumwaga machozi kila siku. Nitapambana mpaka nahakikisha unampata Maina na anakuwa wako.
yani upweke
Sidhani kama nitaweza kunyamaza akiendelea kuwa mbali na mimi.
upweke, zile tankolea nkolea sizipati tena,
Kaka, mbona unaonekana kama hauko sawa?
Nipo sawa, ila tu kuna jambo kidogo nafikiria fikiria hapa, nawaza jinsi gani familia yangu inaweza ikasonga mbele pasipokuwa na migogoro. Ninachokifikiria ni njia gani niipitishe familia yangu ili iweze kufika salama.
Ni sawa kaka, lakini hutakiwi kuwa katika hali hiyo kwa muda mrefu, maana tayari huu mzigo umeshakuwa wa kwako.
Najua hilo. Unafikiria nini mpaka sasa hivi katika maisha yako?
yani upweke upweke.
Sina nilichokifikiria kwa sasa, kwa sababu bado siko sawa kaka, na hilo unalijua.
Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama nabaki kushika tama, kama
Sister, huo ni uvivu wa fikra. Kuufumba upeo wako eti kwa sababu ya mtu fulani. Huo ni umaskini. Unajua, wakati mwingine ndoa ni heshima, na wakati mwingine ndoa pia ni adhabu. Wakati mwingine ndoa ni furaha, ni faraja, lakini wakati mwingine pia ndoa ni karaha. Na ndio maana Waswahili wanasema ndoa ndoano. Kama mwanaume unahisi hana msimamo na wewe, basi unatakiwa uvute hatua nyingine kuangalia mambo mengine. Sister, naipenda sana familia yangu. Ninachokifikiria kwako sasa hivi ni kufanya biashara. Fanya biashara ili mradi uangalie mambo mengine. Unapokuwa busy na biashara zako, hata mambo mengine huwezi kuyafikiria. Huwezi kumfikiria Tanda wala kumfikiria mtu mwingine, kwa sababu utakuwa na focus katika maisha.
Asante sana kakaangu, nashukuru. Nitaweza.
Nimefurahi leo nimeona tabasamu lako kama zamani.
Asante.
zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena, ile subira yangu imeniponza, imekula nauguza donda.
Akirudi mwambie maagizo yote niliyokupa, usiache neno hata hilo, hata moja, hata moja. Sawa, lakini mimi naona vizuri ungesubiri ukamwambia mwenyewe, Maana mimi siwezi kabisa kumpa taarifa hizo.
Shogangu, we ni mke wake, unaweza kumwambia vizuri tu. Afadhali
Wewe nilikwambiaje? Ya mimi ninakwambia jambo, yani wewe hutaki kulitekeleza. Unajiamulia tu ni wewe mwenyewe tu yani. Unataka ufanye hiki ufanye hiki. Yaani wewe kama nani yani?
hakuna kigeni nilichofuata hapa kwako. Jambo langu ni moja tu, kile ulichokipanda kinahitaji huduma.
Sawa. Nitafute kwa muda wako mwingine. Sasa hivi siwezi kulizungumzia hili.
Sitakaa nirudi hapa kwako, na hautakaa uone mguu wangu ukikanyaga hapa kwako. Jambo langu ni hilo la mwisho kwako. Kile ulichokipanda kinahitaji huduma, vinginevyo.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea.
Mtoto mzuri sana. Unaitwa nani?
Naitwa Megi
Megi. Ni mwenyeji wa wapi?
Chuga.
Chuga. Unajua katika kijiji hiki hakuna mwanamke mrembo kama wewe. Na imani nikiwa na wewe hakuna kitachoharibika.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zumba. Mimi ndo kontaa wa hiki kijiji. Yaani ukizungumza tu Zumba, kijiji kizima kinatetemeka.
Oh, Zumba, kontawa wa kijiji. Nafurahi kufahamu Zumba. Sina pingamizi lolote kuanzia sasa kwa chochote utakachosema.
Kweli. Basi sawa. Ndio maana mimi nawapenda watu wa Chuga. Hawana longolongo yani. Ni kunyosha tu mstari na mambo yanaenda.